Hiyo
Kitendo cha kuendelea kutoa sadaka kwa mifumo hiyo
au kutoa kama kuchangia
au kutoa sadaka kana kwamba unachangia
ni aina nyingine ya dharau, kiburi au jeuri.
ni aina nyingine ya dharau, kiburi au jeuri.
Kwa lugha nyingine naweza kuita kuwa ni utoto uliopitiliza.
Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ya kwamba ni utoto uliopitiliza,
Ni kujihisi una akili,
ni kujihisi ya kwamba una akili,
kumbe ni mbumbumbu wa kutupwa.
kumbe ni mbumbumbu wa kutupwa. Ndio,
Kwa ujinga wako huo wewe utajua kuwa hiyo sadaka unatoa kwa ajili ya mhubiri wako
kwa ujinga wako huo unaweza ukajua sadaka hiyo unatoa kwa ajili ya mhubiri wako.
au kanisa lako, na kumbe ulikuwa unaweka ni akiba kwa ajili yako mwenyewe utakayoipata hapa hapa duniani
Ndio, naam, ndio utakayoipata hapa hapa duniani.
na nyingine katika uzima ujao.
Naam.
Kuelewa zaidi haya, soma kwa umakini mfano wa mtu aliyewapa watu pesa
Kuelewa zaidi haya, soma kwa umakini mfano wa mtu aliyewapa watu pesa ili wakazizalishe na baadaye waje wamkabidhi.
ili wazizalishe na baadaye wamkabidhi. Mjinga mmoja ambaye bila shaka alikuwa kama wengi wenu mlivyo,
Mjinga mmoja ambaye bila shaka alikuwa kama miongoni mwetu jinsi tulivyo,
aliona ni kama bwana wake huyo ni mjanja sana
aliona kana kwamba bwana wake huyo ni mjanja sana,
na kwamba anavuna asipopanda
na kwamba bwana wake anavuna mahali asipopanda
na kukusanya asipotawanya.
na kukusanya mahali asipotawala.
Kwa ujinga wake akaona vema kuirudisha kama ilivyo.
Kwa ujinga wake akaona vyema kuirudisha kama ilivyo.
Bila shaka alipigwa na butwaa
Bila shaka alipigwa na butwaa,
alipoona waliozalisha mara mbili zaidi ya kile kiwango walichopewa, na hatimaye wakapewa vyote,
naam, walichopewa, na hatimaye wakapewa vile vitu vyote,
ila yeye alinyang'anywa hata kile kimoja,
ila yeye akanyang'anywa hata kile kimoja, yaani hata ule uhai aliokuwa nao.
yaani uhai. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 30.
Naam,
Hivyo ndivyo wengi wenu mlivyo.
hivi ndivyo wengi wetu tulivyo.
Wengi mlikuja kwa Mungu
Wengi tulikuja huku kwa Mungu
wakati hamna matumaini ya maisha yenu.
wakati tukiwa hatuna matumaini kabisa juu ya maisha yetu.
Mlikuwa na magonjwa na magumu mengi
Tulikuwa wengine ni wagonjwa na wengine tulikuja na magumu mengi ambayo huko nje tulikosa majibu.
ambayo yalikosa majibu. Ama wengine mlikuwa na ufahamu mzito sana
Na wengine tulikuja katika nyumba hii tukiwa na ufahamu mzito sana
au miili mizito sana
na miili mizito sana kufanya mambo ya maana.
kufanya mambo ya maana. Lakini baada ya wokovu
Lakini baada ya wokovu na hizi ibada, Mungu ametusaidia kweli.
Mungu amewasaidia. Mmekuwa wazima kwa namna ya kushangaza fahamu zenu
Tumekuwa wazima kwa namna ya kuzishangaza fahamu zetu au fahamu za ndugu zetu.
au za jamaa zenu, ama mmekuwa na wepesi
Na wengine tumekuwa na wepesi kwa namna ya ajabu,
kwa namna ya ajabu, na mnakuwa na uwezo wa kuingiza fedha
na tumekuwa na uwezo wa kuingiza fedha kwa namna za ajabu.
kwa namna za ajabu. Sasa kwa ujinga mnashindwa kutambua kuwa hivyo mmepewa ili kujaribiwa akili zenu,
Sasa kwa ujinga mnashindwa kutambua kuwa hivyo tumepewa ili kujaribiwa akili zetu,
ili Mungu aone kama mtaonyesha akili
ili Mungu aone kana kwamba tutaonyesha akili
ya kwenda kuonyesha matokeo ya uzima huo
ya kwenda kuonyesha matokeo ya uzima huu aliotupatia na maarifa hayo aliyotukirimia.
na maarifa hiyo au la. Ndipo kwa ujinga unaona mtu anachukua vitu vinyonge
Ndipo kwa ujinga unaona mtu anachukua vitu vinyonge vilivyochakaa,
vilivyochakaa, ndivyo anaenda kumwonyesha bwana wake.
ndivyo anaenda kumwonyesha bwana wake.
Amini nakwambia kuwa
Amini nakwambia kuwa
wewe utanyang'anywa uhai wako
wewe utanyang'anywa uhai wako na vyote ulivyo navyo, na akapewa mwenye akili,
na vyote ulivyo navyo, na akapewa mwenye akili, ili atimie maandiko yasemayo,
ili yatimie maandiko yasemayo,
ajapokusanya fedha kama mavumbi
ajapokusanya fedha kama mavumbi,
na kujifanyia mavazi kama udongo kwa wingi, yumkini kuyatengeneza, lakini wenye haki watayavaa,
naam, ndio yumkini kuyatengeneza, lakini wenye haki watayavaa,
na wasio na hatia watazigawanya hizo fedha.
wasio na hatia watazigawanya hizo fedha.
Ayubu 27:16 mpaka 17.
Ubarikiwe. Haleluya. Basi kwa maelezo tu hayo machache ambayo yametosheleza kabisa. Naamini kiuhalisia kwamba tunaamini ya kwamba uwezo wa Mungu ambao umeendelea katika nyumba hii, kuna jambo la tofauti kabisa ambalo huko nje tulikosa majibu, lakini hapa tumepata majibu. Na hata kama unasema mimi Mgeni kwa nimefika sasa hivi kwa hiyo sija, lakini mimi naamini kwa kuona tu nyuso za watu kadha wa kadha hapa inakuwa inakupa imani kwamba hapana, kama kwa huyu yuko hivi basi na mimi naamini kwamba na mimi naweza nikawa vile alivyo.
Kweli kabisa.
Basi ni wakati mwingine ambapo tunaenda kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametenda, kwa vile ambavyo ametusaidia, na tutakuwa na chombo kimoja tu ambacho tutaweka matoleo yetu yote humo, na tutakuwa tunatoka uelekeo ule pale, tunazunguka hivi, tunakuja kutoa matoleo hapa mbele. Twende tu kwa utaratibu kabisa mzuri ambao hatutakuwa tukigongana gongana, sababu bado muda upo mwingi sana. Kwa hiyo twende tu kwa utaratibu mzuri. Basi wakati huu nimkaribisha mtumishi wa Mungu Yakobo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo, na baada hapo tutaingia kwenye kipindi cha sifa.
Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Jumapili iliyo njema. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu ambaye sisi kuwa hivi Bwana tumetokana na wewe, tumetokana na upendo wako, tumetokana na huruma zako. Yesu, asante kwa sababu ya wazazi wetu, asante kwa sababu ya watu hao ambao Mungu wa mbinguni umeona vema waumie wao kwa ajili ya maisha yetu. Yesu, asante sana kwa ajili ya maisha yao kuyatoa ili Mungu wa mbinguni watu wako Bwana tuweze kufurahia kutokana na kazi yako. Mungu wa mbinguni, hatukukujua hapo kabla na mengi ambayo Mungu tulikuwa tunapitia tulidhani ni kawaida ya maisha, lakini Yesu, kupitia taabu ya watumwa wako tumejua sasa uwezo wako umefika mbali zaidi ya fahamu zetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Ni wakati tena Mungu tunakwenda kutoa vichache kati ya vingi ambavyo Mungu umetusaidia. Umetusaidia uzima, umetusaidia nguvu na akili za kufanya mengi katikati ya maisha haya. Yesu, asante sana kwa ajili ya wakati huu. Mungu wa mbinguni, vyote Bwana tunapokwenda kuvitoa vikawe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.